Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na kasida yetu ya unwani al-hikam au unwanu al-hikam ya al-Imam Ali bin Muhammad ibn al-Husayn al-Busti rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala: man kana lil'aqli sultanun alayhi ghada wama ala nafsihi lilhirsi sultanu man madda tarafan li farati al-jahli nahwa huda aghdha ala al-haqqi. Hapo sahihi ni nahwa hawa, nahwa hawa. Aghdha ala al-haqqi yawman wa huwa khadhayanu. Tuhakikishe ni hawa au huda, hivyo hivyo hivyo. Ngoja tuhakikishe. Nahwa hawa, sio huda, hawa. Naam. Naam, man madda tarafan li farat al-jahl nahwa hawa aghdha ala al-haqq yawman wa huwa khadhayan man ashara an-nasa laqa minhum nasaba lianna susahum baghyun wa udwan wa man yufattish 'an al-ikhwani yuqlihim fajullu ikhwani hadha al-'asr khawan. Anasema man kana lil'aqli sultanun alayhi ghada, mtu ambaye akili yake itakuwa ndiyo kiongozi wake, kwa maana akili iliyosalimika. Man kana lil'aqli sultanun alayhi, yule ambaye akili ndiyo kiongozi wake anayemuongoza, ikamuonesha hili ni jambo la kheri akalitekeleza, akili yake ikamuonesha hii ni shari akaiwacha. Ghada, mtu huyo, ghada hapa ina maana mbili. Ghada bimaana atanyanyuka, atakuwa juu, atakuwa bora mtu huyo. Na ghada ina maana swara, kwa maana atakuwa. Wama ala nafsihi lilhirsi sultanu. Sawa. Man kana lilaqli sultanun alayhi ghada, yoyote ambaye ataifanya au itakuwa akili ndiyo kiongozi wake, mtu huyo atakuwa juu. Wama ala nafsihi lilhirsi sultanu, na wala haitakuwa juu ya nafsi yake kuwa ni kiongozi wa hirsi, wa pupa alionayo. Kwa maana mtu anaweza kuwa na akili akaweza kujikontrol katika kila kitu kutokana na akili yake, lakini pupa alionayo mwanadamu katika kuyaendea mambo, pupa yake haiwezi kudhibitiwa na chochote, haiwezi kudhibitiwa na akili yake wala kitu chochote kile, sawa sawa. Bali pupa ndiyo inakuwa wakati mwingine ile pupa aliyokuwa nayo mtu ya kulitaka jambo fulani ndio inaiongoza akili yake. Kwa hiyo man kana lilaqli sultanun alayhi ghada, yule ambaye akili ndiyo kiongozi wake, mtu huyo atakuwa juu. Wama ala nafsihi lilhirsi sultanu, na yule ambaye au wama ala nafsihi, na haitakuwa juu ya nafsi yake lilhirsi sultanu, kuwa hiyo nafsi yake ni kiongozi wa pupa alionayo mwanadamu. Kisha akasema man madda tarafan li farati aljahli nahwa hawa, na yule ambaye madda tarafa, atauelekeza moyo wake, ataelekeza macho yake lifarati aljahli, kwa sababu ya ujinga wake, nahwa hawa, kwa kufuata matamanio. Mtu ambaye atafanya maasiya Kwa sababu ya ujinga wake, tena kwa kufuata matamanio. Aghdha ala alhaqi, mtu huyu ataelekea kwa Allah. Alhaqu hapo ina maana ya Allah. Aghdha ala alhaqi, ataelekea kwa Allah. Yauman wa huwa khazayanu, siku moja atarudi kwa Allah mtu huyu, na atakuwa ni mwenye kufedheheka, mwenye kudhalilika mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa yale maasi aliyokuwa akiyafanya kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi. Kwa hiyo man madda tarafan li farati aljahli nahwa hawa, na yoyote mwenye kufanya maasi, yani kwa tafsiri iliyokuwa nyepesi, na yoyote mwenye kufanya maasi kwa sababu ya ujinga, kwa kufuata matamanio, na yoyote mwenye kufanya maasi anahesabiwa amefanya maasi kwa ujinga, kwa maana kwa kutokujua, imma kutokujua kwamba haya ni maasi aliyoyafanya, au anajua haya ni maasi lakini hajui mwisho wake utakuwaje, kwa maana mwisho wa yale anayoyafanya katika maasi utakuwaje. Sawa? Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani akasema, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahma annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba, mpaka mwisho wa aya. Sawa? Kwamba wale walioyafanya madhambi bijahala, kwa kutokujua, kwa ujinga, kwa maana kwa ujinga, imma wa kutokujua, masemo inapigwa, kwa kutokujua kwamba haya ni maasi, au kwa kutokujua mwisho wake, mwisho mbaya wa madhambi yanayoyafanya. Kwa hiyo mamadda tarafan li farati ljahli nahwa hawa, yoyote mwenye kuyafanya maasi kwa sababu ya ujinga, tena kwa kufuata matamanio ya nafsi, aghdha ala alhaqi ay aqbala ala Allah, ataelekea kwa Allah yauman, siku katika masiku, wa huwa khadhayanu, na hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika, mwenye kufedheheka. Sawa sawa. Kisha mtunzi akaanza kuelezea hali za watu zilivyo, yani watu hivi tunavyoishi, watu hali zao ni zipi? Akasema man ashara an-nasa laqa minhum nasaba lianna susahum baghyun wa udwanu wa man yufattish 'anil ikhwani yuqlihim fajullu ikhwani hadha al-'asr khawanu. Man ashara an-nasa laqa minhum nasaba, mwenye kuchanganyika na watu, mwenye kuamiliana na watu, mwenye kuishi na watu, laqa minhum nasaba, atapata kutoka kwao shida na matatizo. Sawa sawa. Na hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu watu wanaokusanyika wanakusanyika watu wa sehemu tofauti tofauti, na kila watu wana tabia zao, wana maslaki zao, wana mienendo yao. Kwa inawezekana upande mmoja wa watu fulani jambo fulani kwa wao wanaona ni kawaida, lakini kwa watu wengine likawa ni matatizo, ni shida. Maneno kwa watu wengine, neno fulani kwao ni neno la kawaida linatumika kwao, lakini kwa watu wengine neno hilo ukimwambia mtu wa jamii nyingine umemtukana, ni matusi. Sawa sawa. Kwa hiyo na zile tabia za watu walizonazo kulingana na mazingira wanayoishi huko makwao na malezi walioyapata, lazima ukichanganyika na watu utapata shida na matatizo. Man ashara nnasa laqa minhum nasaba, mwenye kuchanganyika na watu atapata kutoka kwao nini? Shida na matatizo. Lianna susahumu baghyun wa udwanu, kwa sababu tabia za watu, maumbile ya watu yalivyo ni baghyun wa udwanu, ni uovu na uadui. Hivyo ndivyo watu walivyo na nafsi za watu zilivyo. Lianna susahumu ay lianna tab'ahum, kwa sababu tabia na maumbile yao baghyun wa udwanu, ni uovu na uadui. Sawa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema ndani ya Qur'an kuhusiana na mwanadamu, wa kana al-insanu dhaluman jahula, kwamba mwanadamu ni mwingi wa kudhulumu na ni mjinga. Sawa. Kwa hiyo man ashara an-nasa laqa minhum nasaba, na mwenye kuishi na watu, kuchanganyika na watu, atapata kutoka kwao matatizo.
Na shida na tabu. Lianna susahum baghyun wa udwanu, kwa sababu tabia zao watu ni uadui na uovu. Waman yufattish anil ikhwani yuqlihimu, na mwenye kuwafuatilia watu, mwenye kuwachunguza watu. Waman yufattish anil ikhwani, na yoyote yule mwenye kuwachunguza watu, yuqlihimu, atawachukia. Yoyote ambaye atakaanze kuchunguza watu, kupeleleza watu, basi atawachukia watu hao. Kwa nini? Fajullu ikhwani hadha al-asri khawanu, kwa sababu watu wengi wa zama hizi ni watu wa khiana. Sawa? Haya maneno yanazungumzwa katika karne ya tatu. Sawa? Kwa sababu Sheikh amekufa mwaka 400. Mwaka 400 ndio karne ya tano. Ndio mwanzo wa karne ya tano. Kwa hiyo yeye anayazungumza haya maneno kwenye karne ya 4 anazungumza maneno haya, fajullu ikhwani hadha al-asri khawanu, watu wengi wa zama hizi ni watu wa khiana. Sasa vipi angekuwa katika zama zetu za leo, ikiwa miaka hiyo ya 400, miaka ya 300 anazungumza maneno haya, je, angeziona zama zetu za leo? Kwa anasema waman yufattish anil ikhwani yuqlihimu, na mwenye kuwafuatilia watu na kuwachunguza watu, basi mtu huyo atawachukia watu hao. Fajullu ikhwani hadha al-asri khawanu, kwa sababu watu wengi wa zama hizi ni watu wa khiana, na kuwachunguza watu haifai. Sawa, haifai kuwachunguza watu. Wala tajassasu, wala msichunguzane, msifuatiliane. Sawa, kwa sababu kwanza unamfuatilia mtu ili upate faida gani? Kwa hiyo haifai mambo ya kufuatiliana. Lakini pia kuna ufahamu mbaya kwa baadhi ya watu. Mtu leo anaweza akafanya jambo la maasi, jambo ovu wazi wazi kabisa, kisha ukimnasihi akakwambia ah, bwana tusifuatiliane bana. Sawa? Ah, huko si kufuatiliwa. Yani kufuatiliwa ni kule mtu kumchunguza mambo ya ndani, yani unachunguza mambo ya ndani. Sawa? Jambo hili halifai, ni haram kwa Muislamu kuchunguza watu na kufuatilia watu. Kwa hiyo waman yufattish anil ikhwani yuqlihimu, wa alaykum assalam, na mwenye kuwafuatilia watu basi atawachukia. Mwenye kuwafuatilia watu na kuwachunguza watu atawachukia watu hao. Fajullu ikhwani hadha al-asri khawanu, kwa sababu watu wengi wa zama hizi hivi sasa ni watu wa khiana. Sawa? Na hizi ni zama za Sheikh kwenye miaka ya 300. Sasa sikwambii zama zetu za leo. Kisha anasema man istashara surufa ad-dahri qama lahu ala haqiqati tab'i ad-dahri burhanu. Man istashara surufa ad-dahri qama lahu, mwenye kuulizia, mwenye kutaka kujua surufa ad-dahri, yale mabadiliko ya ulimwengu, mabadiliko ya hali za watu, qama lahu, itambainikia, itamsimamia yeye au itambainikia yeye ala haqiqati tab'i ad-dahri burhanu, itambainikia yeye kwamba uhakika wa ulimwengu ulivyo burhanu, si wenye kuthibiti katika hali moja, si wenye kubakia katika hali moja. Sawa sawa. Leo mtu ana afya, kesho ni mgonjwa. Jana alikuwa na mali, ni tajiri, leo ni fakiri. Alikuwa mdogo mtu akawa mkubwa, hana mke akaoa, hana watoto akapata watoto. Sawa? Alikuwa kijana amekwenda amekuwa mzee. Kwa zile hali za kiulimwengu wanazopitia watu si zenye kuthibiti katika hali moja, bali ni zenye kubadilika. Man istashara surufa ad-dahri qama lahu, mwenye kufuatilia, mwenye kuuliza kuhusiana na mabadiliko ya kiulimwengu, qama lahu, itambainikia yeye ala haqiqati tab'i ad-dahri, kwamba uhakika wa maumbile ya ulimwengu yalivyo, burhanu, ni yenye kubadilika. Sawa? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake mtu katika ile hali aliyonayo afanye kile ambacho kitamnufaisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, kabla haijamjia hali ambayo hataweza tena kuyafanya yale ambayo angeweza kuyafanya wakati huo. Kwa mfano, mtu leo ana afya, Anatakiwa awe na hirsi katika kufanya mambo ya kheri na ibadati, kwa sababu hali ya afya haibaki. Atakwenda ataumwa, ima itaondoka afya kwa kuumwa kwa maradhi, au kwa sababu ya nini? Afya yake itadhoofika kwa sababu ya uzee. Atakuwa hawezi tena kuyafanya yale ambayo angeweza kuyafanya katika ujana wake, katika hali ya nini? Ya afya. Sawa sawa. Man yazra'i sharra, kisha akasema man yazra'i sharra yahsud fi awaqibihi nadamata wa lihasadi adh-dhar'i ibanu. Man istanama ila al-ashrari nama wa fi qamisihi minhum sillun wa thu'banu. Man yazra'i sharra, mwenye kupanda shari, yahsid fi awaqibihi nadamata, atavuna baada ya kupanda kwake shari, atavuna nini? Majuto. Sawa, mwenye kupanda shari, mwenye kujitengenezea shari, mtu akawa hafanyi ibada, yeye na muasi Allah tabaraka wa taala, hawafanyi ihsani viumbe wa Allah, anawadhulumu, anafanya kila aina ya shari yeye anaitekeleza. Huyu shari hii aliyoipanda, yahsid fi awaqibihi, atavuna baada ya kupanda kwake huko nadamata, majuto ya ile shari aliyoifanya. Walihasdi zar'i ibanu, na kuvunwa kwa mazao kuna wakati maalumu. Walihasdi zar'i ibanu ay waqtun ma'lumun lihasdi madha az-zar'i. Kwa hiyo mahma kana itakavyokuwa, lazima kuna wakati utafika mtu atajuta kwa zile shari alizozifanya. Hata kama hapa duniani kwake yeye itakuwa ni jambo la sawa, haoni shida yoyote kufanya zile shari, hata akinasihiwa hanasihiki, yeye anajiona yuko sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu anaona hakuna wa kunifanya lolote mimi, sawa. Lakini itafika siku atajuta kwa zile shari alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo man yazra'i sharra yahsid fi awaqibihi, mwenye kupanda shari atavuna mwisho wake nadamata, majuto. Walihasdi zar'i ibanu, na kuvuna mazao kuna wakati wake. Kama ilivyokuwa kuyavuna mazao kuna wakati wake. Mtu atalima muhogo, atapalilia, atafanya kadha au mpunga, kisha utafika wakati wa mavuno. Hivyo hivyo kwa yule aliyepanda shari, aliyechuma shari, aliyefanya mambo ya shari na maasi na maovu, basi kuna wakati pia utafika wakati wa yeye kufanyaje? Kujuta kutokana na malipo atakayoyapata kwa sababu ya shari alizozipanda. Kisha akasema, akaanza kutoa nasaha kwamba katika upande wa kuangalia ni nani utasuhubiana naye, sawa sawa, kwa sababu katika mambo yaliyoelekezwa na Uislamu ni kuangalia ni nani unasuhubiana naye. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume anasema kila mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Kwa hiyo aangalie mmoja wenu ni nani anamfanya kuwa rafiki, sawa sawa. Kwa hiyo anasema man istanama ila al-ashrari nama wa fi qamisihi minhum sillun wa thu'banu, mwenye kutulizana nafsi yake. Man istanama ay man itma'anna nafsuhu ila al-ashrari, yule ambaye nafsi yake imetulizana kabisa kwa watu wa shari, haoni shida kwa wao, haoni shida kukaa nao, kuchanganyika nao, kushughulika nao, kusuhubiana nao, akawa yeye yuona sawa tu watu wa shari, watu waovu, watu wa maasiya, makafiri, akawa yeye haoni shida yani kuchanganyika nao, haoni shida ule uovu walionao. Mtu huyu nama wa fi qamisihi, atalala na ili hali ndani ya kanzu yake, minhum sillun wa thu'ban, atalala hali ya kuwa ndani ya kanzu yake kuna nini? Kuna nge na nini? Na nyoka. Sillu ni al-aqrab, ni nge. Na yeye anasema sillu ni alhayatul qatila, ni nyoka mwenye kuua ambaye akimtafuna mtu hapo hapo hachukui muda yuafa. Na thu'ban ni joka kubwa, sawa. Na wengine wanasema sillu ni aqrab, ni nge. Sawa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ikiwa mtu atakaa katika nguo yake kuna nge, Au kuna nyoka, atasalimika mtu huyo? Hawezi kusalimika, lazima watamdhuru. Sawa sawa, lazima watamdhuru, na hajui wakati gani watamdhuru yeye. Ndio hivyo hivyo mfano wa mtu mwenye kukaa na watu waovu, watu washari. Mtu akawa na washirikina, akaa na watu wa bid'a, akaa na watu wa maasiya, watu mfano huo, akawa wala haoni tabu yale walionayo yeye. Hawa ndugu zetu bwana, hawana shida hawa, sawa, watakudhuru kama ambavyo nyoka na nge wanamdhuru yule ambaye, kama ambavyo nyoka na nge wakiwa kwenye nguo ya mtu watamdhuru mwenye nguo hiyo, sawa sawa. Kwa hiyo watu washari sisi tunatakiwa tujiepushe nao, tujiweke nao mbali, tusichanganyike nao na tuwatahadharishe watu kutokana na wao. Kwa man istanama ila al-ashrari, mwenye kutulizana nafsi yake kwa watu waovu, nama wa fi qamisihi minhum sillun wa thu'banu, atalala ili hali katika nguo yake kuna nge na nyoka ambao wanaweza wakamdhuru wakati wowote. Sawa sawa. Kisha anasema kun rayiqal bishri innal hurra himmatahu safihatun wa 'alayha albishru unwanu wa rafiq ar-rifqa fi kulli al-umuri falam yandam rafiqu wa lam yadhmumhu insanu. Kisha hapa muallif akatoa nasaha namna gani ya kuamiliana na watu, namna gani tuamiliane na watu. Asema kun rayiqal bishri innal hurra himmatahu sahifatun wa 'alayha albishru unwanu. Anasema kun rayiqal bishri, kuwa na bashasha katika uso wako. Unapokutana na watu waoneshe bashasha katika uso wako, wape bishara nzuri. Usiwe ni mtu ukionekana muda wote umekunja sura, ukizungumza wewe ni kuwakatisha watu tamaa. Kama mtu ni dai, labda ni shekhe anatoa khutba au mawaidha, siku zote moto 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 moto, hawaelezei watu kuhusu pepo na yale yaliyoko peponi. Siku zote yeye aleta khutba na mihadhara ya kuzungumzia moto tu. Sio hivyo. Au akawa mtu akionekana muda wote amekasirika, amekunja sura, hana bashasha hata kidogo. Takiwi mtu kuwa hivyo. Kun rayiqal bishri, kuwa mlaini kwa watu, mwenye bashasha na mwenye kuwabashiria. Innal hurra himmatahu, kwa sababu mtu mbora, mtu mkarimu. Alhurra tumesema ni alkarim, sawa? Kwa sababu mtu mkarimu himma yake kubwa sahifatun, sawa, ni kule kuwa safi kabisa, kila mtu akawa anaishi na kila mtu vizuri, akawakunjulia watu, akawa na nafsi ambayo imekunjuka, si mtu wa vinyongo, si mtu wa kukasirika, ni mtu wa bashasha na furaha. Wa alaiha albishru inwan, na hiyo ndiyo alama, yani huko kuwa mtu ni mlaini kwa watu, ni mpole, hiyo ndiyo alama ya nini? Ya kuwabashiria watu, ndiyo alama bora, ndiyo alama ya bishara njema katika kuamiliana na watu. Kun rayiqal bishri, kuwa mlaini na mpole na mwenye kuwabashiria watu. Innal hurra himmatahu, kwa sababu mtu mbora, mtu mkarimu, himma yake sahifatun, ni kule kuwa wazi, kuwa safi kwa watu wengine. Wa alaiha albishru inwanu, na huko kuwa safi na kuwa mlaini na mpole kwa watu wengine ni alama ya bishara njema kwa nani? Kwa watu. Dhahir. Naam. Qala warafiq ar-rifqa fi kulli al-umuri falam yandam rafiqun wa lam yadhmumhu insanu. Warafiq ar-rifqa, na lazimiana na upole. Warafiq ar-rifqa ay walzamu ar-rifqa, na lazimiana na upole fi kulli al-umuri, katika mambo yote. Katika mambo yote mtu anatakiwa awe mpole katika kuyaendea mambo. Sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilihimiza jambo hili.
Na alikuwa akimwambia Aisha kwamba upole hauwekwi katika kitu isipokuwa kitu hicho kitapambika kwa sababu ya huo upole, na hauondoshwi upole kwenye kitu fulani isipokuwa hicho kitu kitaharibika kwa kukosa upole. Sawa? Lafzi yake kwa Kiarabu nimesahau, lakini maana yake ndiyo hiyo. Sawa? Arifqu la yudha'u fi shay'in illa zana wala yunza'u an shay'in illa shana. Upole hauwekwi kwenye kitu isipokuwa utakipamba kitu hicho. Upole utakipamba kitu hicho. Kwa maana mtu akiwa ni mpole katika mambo yake, katika kuendea mambo, katika kuamiliana na watu, ule upole wake ndio utampamba yeye kwa watu wengine. Na ikiwa upole utaondoka kwake yeye, basi mtu huyu atakuwa ni mtu mbaya, ni mtu muovu. Sawa? Itaonekana ile sura ya uovu kwake yeye, na watu watakuwa wanatahadhari na yeye, hawana hamu na yeye. Na hivyo hivyo Mtume swalla salam alimsifia mmoja katika masahaba zake na akataja kwamba upole ni katika sifa anazozipenda Allah tabaraka wa taala. Walipokuja wageni wale watu kutoka katika mji wao, sikumbuki ni kabila gani, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote walipomuona Mtume wakamkimbilia. Mmoja katika masahaba Al-Ashaj ibn Qay ibn Al-Ashaj bin, sikumbuki jina lake vizuri, yeye hakufanya haraka kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimfunga mnyama wake sehemu nzuri kwenye malisho, akaoga vizuri, akavaa nguo yake nzuri, akajitia manukato yake, kisha akaenda kusalimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, inna fika khaslatani yuhibbuhuma Allahu azza wa jalla, alhilmu walanat, kwamba wewe una tabia, una sifa mbili ambazo anazipenda Allah tabaraka wa taala, alhilmu, upole, walanat, na utaratibu katika kuyaendea mambo, kwa maana kule kutokuwa na haraka katika kuyaendea mambo, sababu al-anat kinyume chake ni al-ajala, uharaka. Kwa hiyo wewe una sifa mbili ambazo anazipenda Allah tabaraka wa taala, inna fika khaslatani yuhibbuhum Allah, wewe una sifa mbili ambazo Allah anazipenda sifa hizo, alhilmu wal anat, upole na kuyaendea mambo kwa utaratibu. Sawa? Kwa hiyo upole ni katika sifa ambazo tunahimizwa sisi kuwa nazo. Upole baina yetu Waislamu kwa Waislamu, upole mzazi kwa watoto wake, kaka kwa ndugu zake, mwalimu kwa wanafunzi wake, wa hakadha. Katika kila sehemu upole unahitajika. Ukikosekana upole katika jambo lolote, basi lazima jambo hilo litaharibika. Kwa hiyo anasema warafiqir rifqa fi kulli al-umuri, na lazimiana na upole katika mambo yote. Falam yandam rafiqun, hajawahi kujuta mtu mpole mwenye kuyaendea mambo kwa upole. Walam yadhmumhu insanu, wala hawajawahi kumsema vibaya watu. Mtu mpole anayeendea mambo kwa utaratibu, watu hawamsemi, bali watamsifia kwamba fulani mashallah anaendea vitu vyake kwa utaratibu kabisa, hana papara. Sawa? Kwa hiyo warafiqir rifqa fi kulli al-umuri, warafiqir rifqa fi kulli al-umuri falam yandam rafiqun walam yadhmumhu insanu. Kisha muallif rahimahullah akataja akaja na nasaha ambazo zinawatahadharisha watu kuto kuviinulia macho vitu vya watu, kwa maana watu wasighurike na yale walioyapata watu na mali zao na vile walivyo navyo. Qala wala yaghurrannaka au wala yaghrunka hadhun jarrahu kharaqun falkhurqu hadmun wa rifqu almar'i bunyan. Lakini bado pamoja na hivyo anaendelea kuhimiza upole. Pamoja na hayo tuliyoyasema kwamba watu wasighurike na vile walivyo navyo watu, bali walazimiane na upole katika kuiendea mambo. Anasema wala yaghurranka hadhun jarrahu kharaqun, Na wala isikughuri wewe, usidanganyike na hadhi iliyopatikana kwa mabavu. Sawa? Labda uongozi umepatikana kwa mabavu, au mali, mtu amezipata mali kwa mabavu, kwa kuwadhulumu watu, kwa kuwapiga watu, kwa kufanya kadha na kadha, akapata mali. Muda mchache akaonekana ana mali nyingi kwa sababu ya dhulma anazowafanyia watu na utapeli na kuwahadaa, kuwafanyia khiana. Mtu asighurike na jambo hilo, akawa na yeye sasa anapapara na haraka ya kutaka kupata mali. Wala yaghurunka hadhun jarrahu kharaqun, na wala usighurike, usidanganyike na hadhi, mali, cheo na vitu vingine vilivyopatikana, jarrahu kharaqun, vilivyopatikana kwa mabavu na dhulma. Falkhurqu hadmun, kwa sababu kule kuvifuatilia vitu kwa namna hiyo kwa mabavu na kwa haraka, sawa, hadmun ni kuvunja. Warifqul mar'i bunyanu, na upole wa mtu ndio wenye kujenga. Kwa hata ukiona mtu ana mali kiasi gani, au kwa muda mfupi mtu amekusanya mali nyingi, kwa muda mfupi mtu amekuwa kiongozi, wewe usifanye haraka katika kuyaendea mfano wa yale alionayo yeye, bali endelea kulazimiana na upole, kwa sababu upole ni wenye kujenga, na haraka haraka na kutumia mabavu kuna haribu. Sawa. Wala yaghurranka haddun jarrahu kharaqun, wala isikughuri wewe hadhi iliyopatikana kwa mabavu na kwa nguvu. Falkhurqu hadmun, kwa sababu kule kuvipata vitu kwa nguvu na mabavu ni kwenye kunavunja. Warifqul mar'i bunyanu, na upole wa mtu ndio wenye kujenga. Kisha akahimiza masala ya kuwafanyia watu ihsan, muda wa kuwa mtu ana uwezo wa kufanya ihsan. Qala ahsin idha kana imkanun wa maqdiratun falan yaduma ala al-ihsani imkanu farrawdu yazdanu bil anwari faghimatan walhurru bil adli wal ihsani yazdanu. Ahsin, wafanyie watu wema, wafanyie watu ihsan. Idha kana imkanun wa maqdiratun, ikiwa kuna uwezekano wa kuwafanyia watu ihsan, ikiwa una uwezo wa kuwafanyia watu ihsan, wafanyie ihsan. Ahsin, wafanyie watu wema. Idha kana imkanun wa maqdiratun, ikiwa kuna imkaniyat, kuna uwezo wa kuwafanyia watu nini? Ihsan. Ikiwa kuna uwezo wa kuwafanyia watu wema, basi wewe wafanyie watu wema. Kwa nini? Kwa sababu falan yaduma ala al-ihsani imkanu, kwa sababu ule uwezo wa kuwafanyia watu wema si wenye kudumu siku zote. Mathalan, mtu ana mali, kipindi yeye ana mali anatakiwa awafanyie watu ihsani kwa mali aliyonayo. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ule uwezo wa yeye kuwafanyia watu ihsani kwa mali yake si wenye kudumu, utaondoka ima kwa kuondoka mali yake au kwa kufa yeye mwenyewe, kwa kuondoka yeye au kwa kuondoka mali yake. Sawa? Kwa anatakiwa mtu awe na haraka ya kufanya ihsan. Ikiwa ana nguvu basi afanye ihsani kwa nguvu zake. Kuna jambo la kheri la kujitolea la kutumia nguvu, na yeye anaona anaweza afanye. Kuna jambo la kheri la mali, na yeye anaona mali anayo atoe, muda wa kuwa na uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu huu uwezo wa kufanya ihsani katika mambo si wenye kudumu, ni wenye kuondoka. Sawa sawa. Kwa hiyo kama ni nguvu zinaondoka, ima kwa maradhi au kwa uzee. Wazi? Kwa hiyo ahsin, wafanyie watu ihsan. Idha kana imkanun wa maqdiratun, ikiwa wewe una uwezo, falan yaduma ala al-ihsan imkanu, kwa sababu ule uwezo wa kuwafanyia watu wema si wenye kudumu, utaondoka kwa hali moja au nyingine. Sasa kama tulivyosoma beti ya nyuma huko, man istashara surufa ad-dahri qama lahu ala haqiqati tab'i ad-dahri burhan, kwamba zile hali za kimaisha za dunia ni zenye kubadilika, hazibaki katika hali moja. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu akiwa katika ile hali ambayo anaweza kufanya ihsani kwa watu wengine, basi haraka haraka anatakiwa akimbilie jambo hilo, kwa sababu unaweza ukaja wakati akatamani kufanya hiyo ihsan asiweze kuifanya. Wazi? Farrawdu yazdanu bil anwari faghimatan Walhurru biladli walihsani yazdanu. Farrawdu, arrawdu ni ardhi ambayo imepandwa mazao na miti, na hiyo miti na mazao yamenawiri vizuri. Kwa hiyo ardhi ikiangaliwa inapendeza kwa sababu ya miti iliyomo ndani yake. Kwa hiyo farrawdu yazdanu bil anwari faghimatan, ardhi hupendeza. Yazdanu kwa maana yatazayanu, inapendeza, inapambika. Bil anwari faghimatan, kwa maua yaliyochanua. Mtu akienda sehemu kwenye shamba ukawa kumepandwa mazao yashatoa maua na yamechanua yale maua yake, unaona vile ambavyo ile ardhi inapendeza kwa yale maua. Kwa hiyo farraudhu yazdanu bil anwari faghimatan, ardhi hupendeza kwa sababu ya maua yaliyochanua katika ardhi hiyo. Walhurru bil adli wal ihsani yazdanu, na alhurru mtu mkarimu, bil adli wal ihsani yazdanu, anapendeza na kupambika kwa sababu ya uadilifu na kuwafanyia watu wema na ihsani. Sawa sawa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ardhi inapambika na kuwa nzuri kwa maua ya mazao yaliyopandwa katika ardhi hiyo, hivyo hivyo mtu anapambika na kuwa mzuri kwa kujipamba kwake na uadilifu katika maneno yake na vitendo vyake na kila kitu chake, na kwa ihsani anazowafanyia watu. Dhahir. Na hakuna kinachompendezesha mtu chengine kwa watu zaidi ya vitu hivi, uadilifu na ihsani. Sawa, tujaribu kwenda haraka haraka kidogo. Kisha akasema sun hurra wajhika la tahtik ghilalatahu fakullu hurrin li hurri alwajhi sawanu. Sun hurra wajhik, linda utukufu wa uso wako, linda utukufu wa uso wako. La tahtik ghilalatahu, usivunje ile stara yake, usiondoshe pazia lake. Lazimiana na haya, kuwa na haya kwa Allah, kuwa na haya kwa watu. Haya ni katika vitendo vya moyoni, ndio eh? Lakini haya ipo wapi? Ipo usoni, kwenye macho ya watu. Sawa? Ni katika a'malul qalbi, lakini ipo wapi? Ipo usoni. Sawa? Kwa hiyo ilinde heshima ya uso wako, usivunje stara yake, usivunje, usiondoshe haya ulionayo katika uso wako, usifanye vitu ambavyo vitashusha heshima yako kwa watu. Sababu wakati mwingine mtu akawa anaweza akafanya kitu kisha akaona haya, kwa maana kuna kule mtu kufanya vitu haya ikamuondoka kabisa katika uso wake, lakini kuna mtu wakati mwingine anafanya vitu kisha anakuwa na haya hata ya kuwaangalia watu, yani kwa yale aliyoyafanya mpaka hawezi kunyanyua sura yake kwa watu, si ndio? Si ndio Sheikh Abdullah? Naam. Kwa hiyo ilinde hifadhi na heshima ya uso wako. Sun hurra wajhika, linda heshima ya uso wako. La tahtiki ghilalatahu, usivunje stara yake, usivunje vitu ambavyo, usifanye vitu ambavyo vitakufanya wewe tena ushindwe kuchanganyika na watu kwa yale uliyoyafanya. Kwa sasa mimi nitaishi nao vipi wale kwa haya niliyoyafanya? Usiyafanye mambo hayo. Fakullu hurrin, kila mtu mkarimu, kila mtu mbora, lihurri alwajhi sawanu, ni mwenye kulinda heshima ya uso wake, ni mwenye kulinda heshima yake. Sawa. Fakullu hurrin lihurri alwajhi sawanu, kila mtu mbora, mtu mkarimu ni mwenye kulinda heshima yake na heshima ya uso wake. Sawa sawa. Kisha akasema fa in laqita aduwan faalqihi abada au falqihi abada, ndio sahihi, sio faalqihi. Fa in laqita aduwan falqihi abada walwajhu bilbishri walishraqi ghadhanu. Sawa. Haya, fa in laqita aduwan, kikutana na adui, falqihi abada, ukikutana na adui, fa in laqita aduwan, utakapokutana na adui yako, falqihi abada, basi milele wewe kutana naye katika hali ambayo walwajhu bilbishri, hali ya kuwa uso wako una bishara kwake yeye na furaha na bashasha, walishraqi ghadhanu, na hali ya kuwa unang'ara, Al-ishraq, ghadhan, zote zina maana moja. Sawa? Fa in laqita aduwan, kwa ukiona mtu ana uadui na wewe, anakufanyia uadui, basi wewe ukikutana naye usikutane naye kwa sura ya uadui, kutana naye kwa sura ya upole na kumfanyia bashasha, kumchekea, kumsalimia vizuri, sawa? Na hali ya kuwa uso wako unang'ara kabisa, huna wasiwasi na yeye, umuoneshe kwamba huna shida na yeye, ili asa huenda naye akabadilika. Sawa? Kwa hiyo fa in laqita aduwan falqihi abada, ukikutana na adui milele kutana naye katika hali ambayo walwajhu bilbishri, hali ya kuwa uso una bishara, unambashiria yeye bishara njema. Walwajhu bilbishri walishraqi ghadhanu, na hali ya kuwa uso huo upo katika hali ya kung'ara. Sawa sawa. Si paadhiniwe kwanza au? Hii na maudhui nyingine, yani hii beti inayofuata na maudhui nyingine.